Mchungaji. Hiyo ni huduma maalum. Mtu kuwa nabii, kuwa mtume ni huduma maalum. Jamani, amen. Mtu kuwa na uwezo wa kufundisha ni huduma maalum. Ziko huduma maalum ambazo mtu anaweza kufanya, ambazo sio wote wanaweza kuwa nazo. Lakini kasema kuna huduma ambazo kila aliyeokoka lazima afanye. Tunatofautiana viwango kwa sababu kuna mwingine ambaye huduma hiyo iko zaidi, lakini kwa wewe ambaye hata kama si zaidi lazima iwemo. Ni pamoja na huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kuna watu maalum wanaoitwa wainjilisti, lakini kwa kweli ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka kuwaleta watu kwa Yesu. Jamani, naeleweka vizuri? Huduma ya kumtolea Mungu ni huduma ya wote, lakini kuna watu ambao ndani yao wana mzigo zaidi wa kutoa. Yaani anatoa mpaka unamhurumia. Jamani, naeleweka vizuri pale? Sisi wote kama tuliookoka tunapaswa kuomba, lakini kuna mtu ambaye maombi Mungu amempa zaidi, kuna kitu kiko zaidi ndani yake kuliko wengine, lakini kuomba sisi wote ni lazima. Hizi ndio huduma za jumla lazima tuzifanye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajaribu kidogo kueleza kwamba kuwaleta watu kwa Kristo, nilianza sasa kuzungumzia huduma ya kuwaleta watu kwa Kristo kama huduma ya jumla. Ziko huduma zingine za jumla kama hivi nilivyosema, kumtolea Mungu, kuomba, kuleta watu kwa Kristo na kadhalika, lakini kaona nichukue kwanza hii moja ya kuwaleta watu kwa Kristo. Nikasema huduma ya kuwaleta watu kwa Kristo ni huduma ya lazima sana ndani ya kanisa, na ni lazima kila aliyeokoka afanye nini? Ongeza sauti yako, afanye nini? Ongeza sauti, afanye nini? Alete watu kwa Kristo. Na leo nitamalizia kipengele hicho. Hebu nikumbusheni hivi, ili uweze kuwaleta watu kwa Kristo unatakiwa uwe umesoma Biblia mpaka kiwango gani? Lakini uwe umehudhuria angalau semina, uwe unajua maandiko mengi. Kuna uwezekano mtu akawaleta watu kwa Yesu hata kama hajui maandiko. Kwa mfano, Mama Msamaria. Mama Msamaria akawaambia Wasamaria, njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu mangapi? Yote. Niwaulize swali, aliwaleta Wasamaria wangapi kwa Yesu? Biblia inasema aliwaleta wengi bila kusoma andiko hata moja. Usifikiri umahiri wa kuongea na kujua vifungu vingi vya Biblia na mbwembwe nyingi na nini na tekniki za hapa na pale zitakusaidia. Hapana. Mungu anaweza kulisimamia neno moja likamleta mtu kanisani akaokoka. Na mimi nasema hata kama hujui Biblia, unaweza kuambia watu tu njoni muone namna ambavyo wamama kanisani kwetu wanavyovaa kwa staha. Njoni muone namna ambavyo waimbaji wetu kanisani wanavyomwimbia Mungu kwa viwango. Njoni muone namna ambavyo wachungaji wetu na wazee wanavyofundisha neno la viwango. Si neno tu. Oh, tumekuwa tukimsikiliza Askofu Fredrick Simon wapo radio. Njoni mumuone sasa, yuko live PCCT. PCCT Mkanada yuko live. Mtu anakuja anasema nikaione kwaya, Nikawaone wamama, nikamuone Askofu Fredrick Simon, kumbe anakuja kukutana na nani? Na Yesu. Kama unanifuata vizuri, piga kelele, sema amina. Njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Mama Msamaria aliongea mambo machache sana na akawaleta watu kwa Kristo. Yona pale Ninawi alisema baada ya siku 40 Ninawi itafanya nini? Maneno mangapi? Maneno 6 tu. Mnasemaje? Ninawi ilibadilika mpaka mfalme akavaa magunia kwa maneno 6. Je, na wewe ukiongea 10 lakini awe na msaada na nguvu ya Mungu, yataleta mabadiliko. Haleluya. Nasema haleluya. Tuna wajibu wa kuwaleta watu kwa Kristo. Na kuna mambo mengi tumepitia pale na sipendi kuweza kupitia tena moja baada ya jingine kwa sababu leo ninamalizia. Wiki iliyopita nilisema kwamba kuna mambo ambayo tumepewa tuyafanye, ikiwa ni pamoja na kupewa jukumu. Na Biblia inatuambia katika Ezekieli 33:8 ya kwamba nimwambiapo mtu mbaya ya kwamba utakufa, nawe usimuonye kuziacha dhambi zake, huyo mtu atakufa katika dhambi zake, lakini damu yake nitaidai wapi? Nitaidai wapi? Fikiria, kuna kesi hapa ya Yesu kudai damu za majirani zetu, za marafiki zetu, za wale tunaoshinda nao kwenye biashara, za wale tunaosoma nao, ambao tunaishi nao, tunatembea nao, tunakula nao, tunadumu nao, lakini hatuwashuhudii kuwaleta kwa Kristo. Iko siku utasimama kizimbani na kujibu shtaka. Umekaa na mtu huyu mwaka, umekaa na mtu huyu miezi 3, umekaa na mtu huyu wiki 2, mbona hujamdokeza habari ya kuokoka na kuja kwa Yesu? Hakuna maelezo hapo. Mungu atusaidie. Biblia inasema ukimwambia mtu mbaya kwamba upanga unakuja na yeye asiepuke huo upanga, atakufa na damu yake itadaiwa mikononi mwake mwenyewe. Mungu atusaidie ili tuwaambie watu ukweli, ili tuweze kuwa salama, tusidaiwe damu za watu hao. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nikasema lazima tuwaambie watu habari njema, kwa sababu hata Yesu aliwaonea huruma. Yesu aliwaonea huruma kwa sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Na sisi tunawaona watu wengi wanatangatanga kama kondoo wasiokuwa na nini? Na mchungaji. Wakiambiwa njoni huku kuna maji ya upako, wanakimbia wanaenda. Wakiambiwa na huku tena kuna asali ya upako, wanakimbia wanaenda. Na huku tena kuna sukari ya upako, wanakimbia wanaenda. Kuna vitambaa vya upako, wanakimbia wanaenda. Njoni mpate mafuta ya upako, wanakimbia. Watu wanaishi kwa kutangatanga. Leo hii watu wanasikilizia nani leo ana kitu cha ziada, anaambiwa twende mahali fulani, kuna kitu kingine cha tofauti. Tumeshakula keki ya upako, tumeshalamba sukari ya upako, tumeshajipaka sabuni ya upako, tumeshakunywa mafuta ya upako, bado nini? Bado kuna kujifunika shuka ya upako nayo. Kule unafunikwa mzima mzima kuanzia kichwa mpaka miguu, alafu mikosi yako inabaki ndani ya shuka. Kasema watu wa namna ile. Sasa sisi tunaoijua kweli lazima tusimame tuwaambie, kimbieni ghadhabu ya Mungu inayokuja, salimisheni maisha yenu. Kama unanifuata vizuri sema amina, amina. Lazima tuende kwa spidi kali sana Kuambia watu na kuwasalimisha watu watoke katika mambo haya ambayo shetani anayapandikiza ndani ya makanisa. Mimi najua hivi, kitu kinachoweza kumbadilisha mtu na kumsaidia mtu ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pengine anasema kijana namna gani aisafishe njia yake. Biblia inasema ni kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa leo natamani tuangalie mambo machache ninapomalizia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana mzuri wa leo. Sema nasi tena katika kipindi hiki tunapoendelea kujifunza habari ya kuwaleta watu kwa Kristo. Hili ni jukumu letu sote, kila mmoja anapaswa kulisimamia. Tunajua kuna watu maalum ambao umewapa huduma na uzito maalum kufanya huduma ya uinjilisti. Lakini nakusihi kwamba kila mmoja mmoja wetu akafanyike kuwa mwinjilisti, akawalete watu kwako. Kila mmoja, baba huyu, mama huyu, dada huyu, kila mmoja awe tayari kuwaleta watu kwa Kristo, tena kwa kasi zaidi, maana wakati unakwenda mbio. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Warumi sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya kwanza mstari wa 14 hadi mstari wa 16.
Biblia inasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani.
Ndiyo. Naomba turudie wote. Rudia tena alafu tutakuwa tunarudia. Ehe.
Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani.
Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani.
Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Endelea mpaka 16.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
kwa kila aaminiye,
kwa kila aaminie,
kwa Myahudi kwanza
kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
nani pia.
Sema kwa sauti amen. Ninaona mambo matatu katika vifungu hivi vitatu ambavyo nataka nipitie haraka. Jambo la kwanza, kama unaandika kuwiwa, andika kuwiwa na wenye dhambi. Kuwiwa na wenye dhambi. Kichwa pale juu unaweza kuandika wajibu wa kuhubiri Injili pale juu. Hivyo ndio vipengele vyake. Wajibu wa kuhubiri Injili. Hicho ndio kichwa. Wajibu wa kuhubiri Injili. Paulo anawaandikia Warumi, anasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kama unanifuata vizuri sema amina. Nataka twende vizuri polepole pole. Nini maana ya kuwiwa? Kuwiwa ni neno la zamani sana. Neno la zamani sana. Wakati Biblia inaandikwa mwaka 1952 ikitafsiriwa kutoka Kiingereza kuingia kwenye Kiswahili cha Kimvita, kulikuwa na maneno mengine ambayo hayatumiki leo, kama hili neno kuwiwa.
Tafsiri ya kuwiwa ni nini? Tafsiri yake ni kudaiwa. Kudaiwa. Tukiangalia tafsiri ya Kiingereza pia inaweza kutusaidia. Kuwiwa ni kudaiwa. Kuwiwa ni kudaiwa. Anasema hivi, I have a debt to Greeks and to the nations outside, to the wise and to those who have no learning. Hicho ni Kiingereza. I have a debt. I have a debt to Greeks. Wale wanaojua Kiingereza mnaweza kuelewa. I have a debt. Maana yake nini? Nina deni. Nina deni la Wayunani, ndio Wagiriki. Wananidai Wayunani. Kibiblia tunaposoma Wayunani tunamaanisha nini? Maana yake watu wa mataifa. Wayunani walikuwa sio Waisraeli. Wayunani ni watu wa mataifa na waliwakilisha watu ambao hawamjui Mungu. Hawa waliitwa Wayunani. Paulo anasema nawiwa na Wayunani na wale ambao pia si Wayunani. Maana yake nini? Maana yake mtu ambaye umeamua kumtumikia Mungu unaweza kuwiwa na watu ambao ni watu wa mataifa, lakini ukawiwa pia na watu ambao si wa mataifa. Utanielewa vizuri. Wayunani waliwakilisha watu wote wa mataifa, na ndiyo maana katika Biblia unakuta wakitaja Wayunani wanataja pia na Wayahudi. Kitajwa Wayunani wanatajwa pia Wayahudi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10:32 anasema msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani. Ni Wakorinto wa kwanza 10:32. Hebu tuseme wote, msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Sasa kanisa la Mungu maana yake ni mchanganyiko wa Wayahudi na wanani na Wayunani ambao wamemwamini Yesu. Lakini Wayunani kwa ujumla wanawakilisha watu wa mataifa. Wayahudi wanawakilisha taifa la Israeli. Kanisa la Mungu maana yake ni mchanganyiko sasa, lakini wenye imani katika Kristo Yesu. Sema amen. Sasa Paulo anasema mimi nawiwa, nadaiwa, nina deni na Wayunani. Ni deni gani hili ambalo Paulo anadaiwa na Wayunani? Ni deni gani? Sio deni la fedha, ni deni la kuwapelekea Injili. Nasema tena, ni deni la kuwapelekea Injili. Nasema tena, alikuwa anaona ni deni la kuwapelekea Injili. Unaona, ukitaka kufanikiwa kuwaleta watu kwa Kristo, ona kwamba ni deni kwako. Usione kama unafanya ili kumfurahisha mchungaji. Au unapowaleta kwa Kristo usione kwamba unafanya ili ujulikane kwamba na wewe unaletaga watu kwa kanisani. Hesabu ni nini kwako? Ni deni. Nina deni la kuwatembelea majirani niwalete kwa Yesu. Nina deni la kuwaleta marafiki kwa Yesu. Nina deni. Kila mmoja ahesabu ana deni kwa ajili ya Wayunani, maana yake watu ambao hawajaokoka. Kwa ajili ya Wayunani, maana yake watu ambao hawamjui Kristo. Kwa ajili ya Wayunani, maana yake wale ambao hata kama wana dini lakini wako mbali na wokovu. Tuna deni nao. Lakini pia Biblia inasema Paulo ana deni na hata wale wasio Wayunani. Ni wanani hawa sasa? Ni Wayahudi. Okay. Leo tunaweza tukasema watu ambao si Wayunani ni nani kwa leo? Ni kanisa la Mungu. Sisi tunaosema tumefanya nini? Tumeokoka. Hivi bado kuna haja ya kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe hata kama tunadai tumeokoka? Jibu ni ndio.
Tunaweza tukawaambia walio ambao hawajaokoka, okoka, acha dhambi, acha sigara, acha kuvaa hirizi, acha nini, acha hivi, sababu bado hawajaokoka. Lakini kwetu sisi tuliookoka, hatuvuti sigara, hatunywi pombe, hatuendi kwa waganga, hatuvai hirizi, lakini tuna madhaifu, tuna mapungufu. Kuna watu wako kanisani wanajileta wenyewe kanisani, lakini wana shida. Jamani, kama unanielewa vizuri sema amina nikusikie. Hivi hatuna changamoto ya watu kuwapata kwenye ibada? Na ni kilio cha makanisa yote. Kilio cha makanisa yote. Leo hii mtu kuliko aende kanisani kwenye ibada, yuko tayari aende kwenye mpira akaangalie ligi. Sasa wewe ambaye unasimama kama Paulo, lazima uwiwe na hawa pia. Unawiwa na Wayunani, unawiwa na ambao sio Wayunani, manake wamo kanisani lakini lazima ufanye kazi kwao. Wamo kanisani lakini lazima uwatembelee. Wamo kanisani lakini lazima uwatie moyo kuhudhuria ibada. Wamo kanisani lakini lazima uwasaidie ili na wao wawe waombaji. Wamo kanisani lakini lazima uwasaidie waishi maisha ya Kikristo. Piga kelele, sema amen. Alafu mimi huwa nasema hivi, ni afadhali sana mtu ambaye ni Myunani kule nje kuliko huyu ambaye anajiita ni kanisa la Mungu lakini kaharibikia ndani. Unanielewa ninachokisema? Mtu ambaye hataki kubadilika, hataki kugeuka, yumo kanisani, ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye yuko wapi? Yuko nje ya kanisa. Kwa sababu aliyeko nje na kanisa anaonekana dhahiri. Anakuambia, kwani sigara ndio dhambi peke yake? Kwani nikinywa pombe, tena pombe mbona ndio inanitengenezea marafiki? Anatetea pombe yake, kuliko yule ambaye anakunywa Ijumaa, Jumamosi anaswaki, Jumapili anakuja kuimba kanisani. Huyo ni mbaya zaidi. Bora yule anayeacha kuja kanisani anaenda kulewa kabisa, tunajua. Kwa hiyo tuna wajibu. Kama tuna wajibu ni kuangaliana nani nimsaidie kanisani. Najua kuna mtu namsaidia kule ni Myunani, lakini na humu humu kanisani kuna Myahudi, lazima nimuinde nijue anaishi kama Wayahudi wenzake. Kuna Myahudi lakini hatembei katika desturi za Wayahudi. Kuna Myahudi lakini anaishi kama Myunani. Kuna Myahudi lakini bado anahitaji mageuzi. Sema amina. Tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuko tayari kufanya hiyo kazi. Tuko tayari kukubali kwamba tuna deni, tunadaiwa. Mstari wa 15 Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 15. Paulo anasema nini?
Biblia inasema mstari wa 15, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa.
Ndiyo. Kwa upande wangu niko tayari kuihubiri Injili hata kwenu ninyi mnaokaa wapi? Rumi. Sikiliza nikuambie kitu, labda unaweza usielewe kwa nini Paulo alihitaja Rumi hapa. Rumi ndio ilikuwa dola inayotawala. Unajua Yesu na mitume wake wote walifanya kazi kipindi cha utawala wa dola ya Rumi. Dola ya Rumi kihistoria wameanza kutawala tangu mwaka wa 63 kabla ya Kristo. Mwaka wa 63 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa dola ya Rumi imejijenga kwa zaidi ya miaka 500. Yesu mwenyewe kazaliwa chini ya dola ya Rumi, kafanya kazi, kafa chini ya dola ya Rumi. Mitume hivyo hivyo wote wamezaliwa chini ya dola ya Rumi, wamekufa chini ya dola ya Rumi. Mtume wa mwisho kufa alikuwa ni Yohana aliyekufa mwaka wa 100. Rumi bado inatawala dunia.
Sasa pale Rumi ndio ilikuwa makao makuu ya dola iliyotawala dunia. Na kwa maana kwamba pale Rumi ndipo alipokuwa naishi Kaisari. Kaisari aliyetawala aliishi Rumi. Na mahali popote anapokaa Kaisari, maana yake kila kitu cha muhimu kilikuwepo pale. Vyuo vikuu vilikuwepo pale, wasomi waliobobea walikuwepo pale, hata watu wabaya, waovu, washenzi wote, wachawi waliobobea wako pale. Kwa hiyo Rumi ilikuwa na sifa kwamba ni mahali ambapo watu wengi walijifanya ni wajuaji. Ukienda Rumi ukajifanya we msomi, unakuta wababe kuliko wewe. Ukienda Rumi ukajifanya mchawi, unakuta kuna wachawi kuliko wewe. Ukienda Rumi ukajifanya mimi najua kusema, unakuta wapo wanaosema kuliko wewe. Kwa hiyo kila aina ya watu walikusanyikia wapi? Ni sawa sana mtu awe Kigoma alafu aseme niko tayari kuihubiri injili hata wapi? Dar es Salaam. Manake wajanja wote wa Tanzania wako Dar es Salaam. Wachawi wale wote wakubwa wakubwa wamewekeza na wao Dar es Salaam. Atakuwa na kituo Sumbawanga, lakini ana ofisi Dar es Salaam. Sijui kama mnaelewa. Kuna wengine kwa sababu mmeokoka hamjui kwamba kuna maduka ya uchawi hapa Kariakoo. Wengine hawajui na wanapita hapa. Maduka ya uchawi yamepangwa sehemu yake, wana leseni kabisa ya kuuza uchawi. Tena karibu na stendi ya mabasi yanayokuja Tegeta, pembeni hapa yamejipanga namna hii, yanaangaliana, mengine yanaangaliana na duka. Naomba nisitaje majina, maana naweza nikataja majina wengine wakaenda kuangalia kweli. Paulo anasema pamoja na wajuaji kujifanya wako Rumi, mimi niko tayari kuwapelekea injili. Hapo Rumi ilikuwa ni kitovu cha waabudu sanamu. Fikiria mtu amesoma, ana elimu, ni graduate, lugha za mbalimbali za dunia anazijua, lakini bado anapiga magoti mbele ya sanamu ambalo halitikisiki, analiabudu. Niwaambie hivi, kuokoka ni neema. Nasema tena, kuokoka ni neema, sio akili nyingi, hapana, wala sio ujuaji. Kuna mtu mwingine ni msomi, ana madigrii kibao, lakini sigara haitoki. Na kwenye pakti wanakuandikia uvutaji wa sigara ni nini? Ni hatari kwa afya yako. Hivi hawajui kusoma mpaka wanakuwa na digrii, hawajui kusoma, lakini bado imeandikwa pale na anaigonga, anachomoa, anavuta. Wewe umeacha kwa neema, umefanikiwa kuacha kwa neema. Paulo anasema hapa hapa kwa watu ambao wanajifanya wasomi lakini bado wanaabudu sanamu, hao hao na wapelekea injili. Kuna anayeweza kuitikia amina? Hivi hamjawahi kuona mtu anajifanya na akili nyingi lakini kuna mambo anayoyafanya ya kipuuzi kweli kweli? Hamjawahi kugundua kitu cha namna ile? Mtu anajifanya msomi, ana elimu au ana mali, tajiri, lakini mfumo wa maisha anaoishi, yaani unasema yani hata mtoto mdogo hawezi kufanya upuzi wa namna hii. Ngojeni wakati wa uchaguzi ndio mtanielewa nasema nini. Magari yanavyopishana kwenda wapi? Wengine wanataka ubunge, wengine udiwani, wengine wapendekezwe kuwa mawaziri Bagamoyo. Na ndio kipindi ambapo watu wa Bagamoyo wengine wanainuaga magorofa, wanajenga majumba Bagamoyo. Unakuta gari inapita kwa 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 kwa, na mabodyguard nyuma na ulinzi, lakini kumbe anaenda kupigishwa magoti kwenye kamkeka kabibi kizee, eti amwangalilie nani mpinzani wake. Yani kama na akili kama hana, kama zinataka kuingia alafu zinafyatuka tena.
Nikwambie wewe uliyeligundua hili ni kwa neema. Na tumshukuru Mungu kwa neema hii tuliyoipewa. Tumshukuru Mungu kwamba hatupigi magoti mbele ya sanamu. Tumshukuru Mungu kwamba tunamjua yeye aliyetuokoa. Haleluya, haleluya. Rumi ilikuwa ni mahali ambapo watu waliipinga injili sana. Hiyo ni pointi nyingine nakuambia kuhusu Rumi. Ukienda kuhubiri injili Rumi, unateswa vibaya sana. Watu wengi katika historia wamekufa pale Rumi wakiwa wanahubiri injili. Kwa sababu kwa nini wanawaua? Wanawaambia wanaoleta injili wanataka kutubadilishia desturi yetu, tuingize desturi zingine, desturi za kisasa. Na sisi hatuzitaki desturi za kisasa. Tunataka tudumu na desturi zetu na mila zetu. Kwa hiyo ukipeleka injili Rumi, ulikuwa unashambuliwa, unateswa, unafukuzwa kama una bahati, na ikiwezekana unauawa. Fikiria mahali pa namna ile pa watu ambao wanajiona ni wajuaji, watu ambao wanaabudu sanamu, watu ambao wanawaua wenzao wanaohubiri injili. Hapo hapo sehemu ya hatari, Paulo anasema mimi niko tayari kuihubiri injili. Mimi niko tayari kuihubiri injili. Mimi niko tayari kuihubiri injili. Na sihubiri injili sehemu ninapokunywa chai kwa mkate peke yake. Naihubiri injili hata Rumi, mahali penye hatari. Naihubiri injili hata Rumi, mahali ambapo kuna hatari na mateso ya maisha yangu. Napeleka injili hata Rumi, mahali ambapo ninaweza hata nikauawa. Niko tayari kuipeleka injili. Haleluya. Haleluya. Sitasahau nilipomtembelea mchawi mmoja Kibondo. Nasikia ameshakuwa marehemu. Huyu mchawi kipindi nimeenda kumtembelea Kibondo katika kijiji kimoja kinaitwa Kumwambubi. Nikaingia kijiji chake, yani hicho kijiji cha Kumwambubi ni kijiji chake peke yake. Alikuwa ameoa wanawake 60. Na hapo ameoa, anataka kuoa mwingine mwanafunzi wa sekondari. Nilitembea katika kile kijiji kwa miguu mimi na mwenyeji wangu. Nikakifunga kwa sababu alikuwa ni mganga wa kishenzi, si mnawaelewa. Kwa hiyo nilizunguka ile mitaa, nakemea, navunja nguvu za giza, nakemea. Baadaye nikamalizia kwenye kilinge chake. Nikakuta wamama wamesimama pale, nikaanza kuwaambia, mnamjua Yesu, inabidi muokoke, kwa sababu ninyi nyote ambao mmeolewa na huyu baba, mbinguni hamwendi, mke halali ni yule wa kwanza. Wakaanza kunizomea. Yule baba mwenyewe akatokea. Akasema eti anasema nini? Anasema eti tukuache wewe, eti kwamba tuokoke tuwe walokole kama yeye, tukuache wewe eti ubaki na mke wa kwanza. Hilo wananifanyia kabisa. Kumbe yule baba alikuwa na uwezo kweli, ananunua ili kuhudumia, maana yake alikuwa na watoto wengi sana, hawajui hata idadi. Kwa hiyo ukienda ili upate msaada, kama ni nguo ya shule, ni pesa, ni hela ya matibabu, lazima utaje jina la mama yako na useme wewe ni mtoto wangapi kwa huyo mama. Kwa hiyo yeye anakwenda kwenye daftari lake, anakuambia mimi ni mtoto wa unamwambia mimi ni mtoto wa 45. Ni mtoto wa mke wa 45. Na kwa mama huyo anayeitwa fulani, mimi ni mtoto wa 7. Anaingia daftarini kwenye kaunta buku, anapekua, akikuta ni kweli, anakuja na kuuliza, he, shida yako nini? Ndio anaanza kukuelewa sasa kwamba kumbe huyu ni mtoto wangu kweli. Nikamwambia alivyokuja sasa, akaniambia eti unasemaje kwa wake zako? Nikamwambia mzee, na mimi nimemkazia macho. Nikamwambia siku zako ni chache zimehesabiwa, hutaishi milele ndani ya Kibondo hii. Lazima umjue Yesu, lazima uokoke.
Mwamini Yesu, badilisha maisha. Maana wengine walikataa kunisindikiza, wanasema yule ni hatari, anaweza kukupa mkono tu hivi, mkono ka paralyze. Nikasema ha paralyze mtu hapa, naenda na nguvu nyingine, naenda na mamlaka nyingine. Nikamwambia mzee okoka, mzee badilika. Mzee alikasirika. Alichokifanya, aliwaita watoto wake, walishika fimbo, walinikimbiza. Na alikuwa amepakana na mpaka wa mkuu wa wilaya. Yaani ukifika kwa mkuu wa wilaya Kibondo ni jirani tu, amepakana. Yaani mpaka anaingia kwenye ardhi ya mkuu wa wilaya. Anasema koma, usifike tena. Na mimi nikasimama nikamwambia mbadilike kwa jina la Yesu, muokoke. Nasikia fununu kati ya watoto wa yule mzee, kuna wengine wameokoka, wamempa Yesu maisha. Lakini mzee kafa na uchawi wake. Mimi niseme hivi, tusionee injili hata kama ni kwenda Rumi, twende Rumi. Hata kama tunajua tutapigwa, tukapigwe tu, lakini tumpeleke Yesu mzima mzima. Piga kelele, sema amen. Mstari wa 16 anasema nini? Mstari wa 16.
Mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Piga kelele, sema sionei haya injili. Naongea na mtu aliyeokoka hapa. Weka mkono wako hivi, sema sionei haya injili. Sema injili ni uweza wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminie. Piga makofi yako na shangwe kwa Bwana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna nguvu ya ajabu sana ndani ya injili. Neno la injili hata kama lingekuwa moja, lina nguvu ya ajabu sana. Lina nguvu kuliko bomu la aina yoyote linaloweza kutengenezwa duniani. Ni kwa injili watu wanabadilishwa. Kwa njia ya injili watu wanachoma uchawi. Kwa njia ya injili watu wanaacha ushirikina, wanaacha uzinzi, wanaacha umalaya kwa njia ya injili. Injili peke yake ina uwezo wa kumgeuza mtu. Injili ina uwezo wa Mungu. Kuna watu wanafungwa gerezani, hata akifungwa miaka 5, miaka 10, akifunguliwa anarudi kwenye ubaya ule ule. Jamani, hamjawahi kuona kitu cha namna ile? Mtu ni jambazi, amekamatwa, amewekwa ndani, siku ile ile ambayo anafunguliwa anarudi kwenye kazi yake. Gereza haliwezi kuleta mabadiliko. Virungu vya polisi haviwezi kuleta mabadiliko. Pingu, fungwa pingu wanavyojua miguuni na mikononi haviwezi kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu, kwa sababu dhambi ni kitu kiko ndani ya mtu. Unanielewa vizuri? Yale matokeo ya nje ni matokeo ya kitu kilichoko ndani. Sasa ili mtu abadilike nje, lazima ashughulikiwe ndani kabisa huko. Na kinachoweza kushughulika na mtu ndani ni neno la Injili. Nasema ni neno la Injili. Nasema ni neno la Injili. Neno la Injili ndilo linaloweza kuwafanya wale ambao ni majambazi wakawa Wasamaria wema. Na mimi niseme hivi, kama serikali za dunia hii zingelijua, badala ya kuwafunga watu kanisani wangewasukumia makanisa. Badala ya kuwafungia watu gerezani wangewasukumia watu makanisani. Wangekuwa wanawakusanya Jumapili, wanasema nye Watanzania wote tusione mtu mtaani, wote muwe kanisani. Kama ningekuwa linawezekana, nchi ingebadilika. Kuna kuwa na msako, yani polisi ndio wanabaki wanazurura mitaani na wengine wako kwenye milango ya kanisa kuangalia nani anapita wima wima. Wakikuona unakatiza karibu na mlango wa kanisa, we ingia ndani. Hutaki kuingia, unapiga buti. Alafu kiingia humo ndani unakutana na mwalimu anakupoza, poa mwanangu, poa, sikiliza neno sasa na we utulie. Akisikiliza neno anabadilika.
Maana ninajua injili peke yake ina uwezo wa kubadilisha mtu. Injili peke yake ina uwezo wa kumfanya malaya aachane na umalaya. Injili peke yake ina uwezo wa kuwafanya wachawi wakateketeza uchawi wao, wakawa raia wema katika jamii. Paulo ndio maana anasema injili ni uweza wa Mungu, unaleta wokovu kwa Wayahudi kwanza na kisha kwa Wayunani. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Piga kelele, sema tena amen, amen, amen. Kuna hatari gani ya kumuonea Yesu injili? Marko sura ya 8. Je, kuna hatari gani ya kumuonea Yesu aibu? Kumuonea Yesu aibu. Marko sura ya 8, Marko mstari wa 38. Marko 8:38. Biblia inasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi, atakayenionea haya mimi na maneno yangu, atakayenionea haya mimi na maneno yangu. Maneno gani? Ya Injili. Ukianza kuyaonea haya maneno ya Yesu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Sema amen. Sikiliza, narudia kusoma tena Marko sura ya 8 mstari wa 38. Anasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na nini tena? Na maneno yangu. Kumbe kumuonea Yesu haya ukaonea na maneno yake haya, Biblia inatuambia matokeo yake ni nini? Katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Unaweza kunisaidia kumpa mtu mkono, mwambie ukimuonea Yesu haya katika kizazi hiki, naye atakuonea haya mbele ya Baba yake na malaika zake watakatifu. Tuko tayari Yesu atuonee haya? Nauliza, tuko tayari Yesu atuonee haya? Kinyume cha kuona haya ni nini? Kuwa jasiri kukusema, si ni kweli? Maana yake ni nini? Mtu yoyote ambaye atakuwa na ujasiri kwa ajili yangu na maneno yangu, mtu yoyote atakayenitangaza mimi kwa mimi na maneno yangu, na mimi nitakapokuja katika utukufu wangu sitamuonea haya, nitakuwa jasiri mbele yake kwa kumsema mbele ya Baba na malaika zangu watakatifu. Ni vizuri sana tuhakikishe kila mmoja wetu aibu za kijinga kijinga aachane nazo kwa jina la Yesu. Sema neno la Mungu bila aibu. Sema neno la Mungu hata kwa watu wenye nyuso ngumu wanaokuchukia. Sema neno la Mungu kila mahali. Peleka injili hata kwa watu ambao hawataki hiyo injili. Peleka ile mbegu ya injili, inaweza kuwabadilisha watu. Biblia inasema injili ni kama mbegu inayopandwa. Kuna mbegu inaangukia kwenye miamba, lakini nyingine inaangukia kwenye miiba, nyingine inaangukia kando ya njia, lakini ipo mbegu inayoanguka kwenye udongo mzuri. Katika watu 100 hutakosa angalau wawili ambao mioyo yao imetamani kulisikia hilo neno. Kuna watu wamefungwa wanatamani mtu wa kuwapelekea neno la uzima. Kuna watu wamekata tamaa, wanatamani waone mtu anawapa neno la matumaini. Unaposimama ukamwakilisha Yesu, Yesu anasema safi kabisa, nami nitakutangaza mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Piga kelele, sema amen. Mathayo 10:33 anasema nini?
Kumbe kule kumuonea Yesu haya, kumuonea Yesu aibu kibiblia ni sawasawa na kumkana Yesu. Mtu anayemuonea Yesu aibu mbele za watu kibiblia ni kama mtu anayemkana Yesu. Maneno yale yale anasema hivi. Mathayo sura ya 10 mstari wa 33.
Biblia inasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Okay.
Amen.
Amen. Kumbe pale kumuonea aibu katika Marko, hapa katika Mathayo anatajwa ni kufanya nini? Kumkana. Yaani unapojiona tu unajikanyaga kanyaga, huna ujasiri, unaona ukitaka kumshuhudia, unaona unaogopa. Hiyo tafsiri yake unamkana Yesu. Na sijui kama ukimkana Yesu mbele za Mungu unawekwa wapi? Huna nafasi. Mungu atusaidie tusiwe miongoni mwa watu wanaomkana Yesu. Mungu atusaidie tuwe jasiri kumtetea Yesu. Mungu atusaidie tuwe mashahidi wa Kristo duniani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya 7 tunaona habari za wale wenye ukoma ambao walikwenda Samaria na wakafanikiwa kupata mateka, wakala wakashiba. Mwishoni wakaanza kuambiana, siku ya leo ni siku ya habari njema. Siku ya leo ni siku ya habari njema. Na sisi tukinyamaza tusiiseme hii habari njema, madhara yatatupata. Haya, twendeni kwenye nyumba ya mfalme tukatangaze ya kwamba kuna habari njema. Injili maana yake ni habari njema. Wale wenye ukoma habari yao njema ilikuwa ni kupata chakula katika kipindi cha njaa. Habari njema ya mgonjwa ni kwamba kuna uponyaji. Habari njema ya mtu ambaye hana nguo ni kwamba anapewa begi la nguo. Habari njema ya mwenye dhambi ni kwamba kuna wokovu bure kwa damu ya Yesu Kristo. Peleka habari njema na Mungu atakubariki sana. Piga kelele, sema amen. Simama kwa miguu yako.